Ah, koli ya menye. We Fuvu, Mbona bado yuko hai?
Bosi. Kwani wewe unatakaje?
Oya, kwa hiyo mwanangu Fuvu umenitegea mtego. Kwa sababu huyu jamaa anaonekana hajaguswa kabisa. Yaani hakuna sehemu yoyote uliyombinya we. Umenitegea mtego. Mmeniingiza cha kike, si ndio?
Sasa mimi si nimekuleta ukague kazi mkuu.
Sasa nije nikague kazi ipi? Wewe umeniambia kwamba umempiga mtu kiasi kwamba hawezi hata kunyanyua mguu. Umesema kwamba sauti zinazosikika humu ndani ni mbwi mbwa mbwa mbwa. Sasa mbwi mbwa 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 iko wapi? Mtu bado yuko mzima wa afya. Aise mjomba,
Pambana.
Nifungulie mlango basi nitoke humu.
Utoke unakwenda wapi mjomba? Wakati mimi nimekuita hapa ndani unipe company.
Nikupe kampani gani sasa?
Company tu ya kimaisha. We live like a family, you know. Tunakuwa hapa pamoja, eh. We share some funny, something like that.
Hivyo umerogwa, huna akili timamu eh? Yaani mimi afisa mkubwa, mkuu wa kitengo kabisa hiki cha magereza, mkuu wa magereza, unaniambia nikae na wewe humu ndani tushare samfani. Samfani gani? Una kipi cha kushare na mimi we mjinga? We Fuvu?
Oi.
Nifungulie mlango nitoke. Hebu acheni ujinga ujue. Amko serious eh?
Mimi hapa niko serious Batazari. I need you in my life.
You need me on how, yani ujinga ujue.
Asha siri unipe company. I want to share something very different with you. Umeona vitu mbalimbali ambavyo nataka. Yaani issue ni kwamba nataka uniliwaze hapa shelo. Mimi siwezi kuishi bila wewe.
We Fuvu, we nifungulie mlango bwana wewe.
Eh? Asa nikufungulie uende wapi Batazari? Shemtoi kasema kwamba he can't live without you. Hawezi kuishi bila wewe. Just have a funny each other. Hebu ishini tu maisha yenu vizuri humo ndani. Mbona mnafanana?
Unacheka, mambo mengine yanaumiza ujue.
Inaumiza eh?
Sana.
Umeona wakati mimi nakwambia nifungulie mlango Batazari nitoke, ulikuwa unakataa katu katu. Sasa zamu yako.
Bwana nifungulie mlango.
Sifungui koli ya menyewe.
Ka.
Cool down bro, cool down. Tuliza munkali. I will take care of you.
Unasemaje wewe?
I will take care of you.
I say, we dogwe, wewe tuheshimiane. Mimi nimekuzidi kila kitu mjinga wewe. Kipesa, kiwadhifa, kielimu, alafu leo hii unaniambia eti you will take care of me. Unaweza kunitake care wewe? Kwa pesa gani uliokuwa nayo mjinga wewe? Yaani mimi mkuu wa magereza ndo na regulate mambo yote hapa gerezani. Umeona? Na hakikisha wafungwa wanakula, na hakikisha mnapata selo, kila mtu anakuwa na sehemu ya kulala, alafu leo unaniambia niishi na wewe hapa ndani. Hebu kuwa serious wewe. Hampo serious nyie.
Tupo serious mjomba, hapa utoki.
Tupo serious. Huyo.
Alafu wewe nawe Fuvu nifungulie mlango nitoke, acha ufala.
Fala mwenyewe kila.
Batazari unachukulia utani, but by the way we are very serious. Hapa ndani utoki, mimi siwezi kukuachia utoke nje mjomba. I need your company. Nimekwambia lazima uishi na mimi hapa ndani. Hutaki unataka, hapa ndani utaishi tu.
Sasa niishi hapa kwa ishu gani ya msingi?
To give me company, uniliwaze.
I say dogo Shemtoi, kama kosa ni demu wako ndo linafanya mimi mnifosi niishi humu selo. Na hapa kwa Mungu Baba huyu aliyeumba mito, mabonde, milima, bahari pamoja na viumbe hai wote duniani, mimi demu wako sijamgusa.
Najua hujamgusha na usingeweza kumgusha kamwe, lakini tu mimi mwenyewe huruka zangu na moyo wangu nimepepesa macho nikaona hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuniliwaza hapa shelo kuishi naye pamoja zaidi yako Batazari. I want you.
Basi sikiliza, mimi nakupa ofa, tumalize mchezo. Nakupa ofa bwana Shemtoi. Ninao askari wa kike kibao hapa gerezani. Naweza nikakupatia mmoja wao kwa chaguzi lako wewe mwenyewe, uchague mmoja kati ya Afande Mwantumu au Bi Kachala. Nikuletea hapa ndani uishi naye kwa miaka yote ambayo utakuwa unabaki hapa gerezani.
Mimi nasema ndiyo, lakini moyo wangu na mashetani yangu yanasema hapana, wanakutaka wewe Batazari, wewe ndo chaguo lao. Usitoe macho, sikiliza kwanza, mashetani yangu yanataka kukuimbia. Mungu katupa wewe kama zawadi, utufae katika shida na raha. Mungu katupa wewe kama kipaji. Ah, nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe.
Ila bwana, mimi najua hamko serious kwa sababu haiwezekani mkuu wa magereza kufungiwa selo na suti yangu hii very smart. Kwa kweli Fuvu, naomba sasa unifungulie mlango niende nikaendelee na kazi zangu kwa sababu Tayari nisha enjoy entertainment, nimeenjoy sana, amenifurahisha, lakini sasa muda wangu ni mchache, naomba nikaendelee na kazi.
Hey. Eti Shemtoi nimfungulie?
Umfungulie aende wapi?
Nasema hatuko serious.
Ataelewa tu mdogo mdogo kwamba tupo serious. Hapa hatoki. Kwanza funga huo mlango, kama inawezekana funguo katie chooni.
Hapo cheka. Ngoja nitie kifungu.
Bwana nyie, msisubutu kufanya ufilangoto huo. Mimi mkuu wa magereza, kwani suti hamuioni?
Sioni mimi, naona kijola cha msumari.
Ah, kunyangishi.
Sijui hapa nitamvutia au nivue na suruali niingie na tight tu peke yake. Akiniuliza mbona nimevua nguo nitamjibu nini? Nitamwambia nina jini mahaba. Jini mahaba wangu anakutaka mkuu wa magereza, anataka akusalimie kimahaba. Lakini mbona kama ataniona chizi? Nahofia, lakini uoga mwingi ndo unaleta umaskini. Hapa ni kuzama ndina tu, ye mwenyewe naweza nikamkuta yuko uchi. Mkuu! Hodi mkuu, uko ndani? Mkuu wa magereza. Batazali. Ko, huyu hayupo au kauchuna? Batazali. Batazali, nimekuletea mbungo. Mkuu. Mkuu wangu. Batazali. Asa mbona unauchuna mbungo uitaki? Huyu naye kumbe fala eh. Mbona wengine anawaruhusu kirahisi tu wanaingia, alafu mimi ananikazia, naingia bila ruhusa. He, kumbe hayupo. Nilitaka kushangaa. Batazali huyu huyu nayemjua mimi asikie sauti ya kike kweli inagonga mlango, halafu asiruhusu. Hayupo. Namsubiri hapa hapa. Mbungo leo lazima ilambwe. Ehe, una shida gani? Leo reception wameamua kutuwekea huyu chizi. Mimi sina shida yoyote. Nimekuja kumpitia bwana wangu handsome boy, niende naye nyumbani. Huna shida yoyote kweli wewe? Mbona nikikuangalia usoni naona kabisa una minyoo. Tuheshimiane Martha. Tuheshimiane nini? Mimi nikimwangalia mtu usoni tu nagundua kwamba huyu anaumwa nini. Una minyoo binti. Aise, we mawigi wewe. Mimi nimekuja hapa na vibe la mpenzi wangu Cheupe, handsome boy Sam. Sitaki univurugie siku kabisa. Ebu punguza makasiriko basi. Sasa nakuharibia siku kivipi? Mimi mwanamke mwenzako, lazima ukiwa na shida mimi nikuambie. Unaumwa binti, una minyoo. Ebu acha ujinga wewe. Si kila mtu anayekuja hospitali anaumwa. Nimekwambia nimemfata mme wangu Sam Cheupe niondoke naye, muda wa kazi umeisha. Mimi sielewi, najua tu una minyoo.
Ona.
Nataka hadi nikukwide. Jaribu uone. Unajikuta nani wewe? Ngoja usiniguse.
Nikuonyeshe.
I say, Doctor Martha, kwani kuna shida gani hapo?
Usiniguse nakwambia. Kuminye kizazi. Yes doctor. Huyu hapa dada ana minyoo inamvuruga akili.
Sasa hapo nahisi ndo utaamini kwamba Batazali maisha yako wewe ni ya selo.
Oya fuvu, hiki kiwembe kampuni gani?
Dolko hiyo.
Aisee, kinachapa vizuri sana.
Hicho ni kampuni ya Dolko.
Nishamnyoa kipara huyu.
Ah, tayari ushamchapa kipara eh?
Mapema tu.
Safi. Kipara ngwe ngwe. Kipara ngwe ngwe. Kipara ngwe ngwe. Batazali kipara huyo.